Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabii rahma Muhammad as-Sadiq al-Amin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu zangu Waislam, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tumerudi katika sehemu yetu ya pili ya kipindi chetu cha leo, nayo ni sehemu ya maswali na majibu, akiwa mgeni wetu ni Sh.muneer Al-Masruri. Tumwambie assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, karibu sana Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, asante.
Barakallahu fik. Sheikh, mashekhe walikuwa kabla yako walikuwa wameendelea kulijadili swala zima la haki za watoto, lakini bado maswali yanaendelea, maswali mashuhuri katika swala hili la haki za watoto juu ya wazazi wao. Huyu muulizaji anauliza Sheikh, je, ikiwa mzazi ana watoto ambao tayari wameshakuwa ni wenye kujitegemea, kila mmoja na nyumba yake, lakini baina ya watoto hao wapo wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kazi nzuri, mishahara mizuri na uwezo katika maisha wa kimali vile, lakini kuna baadhi yao kidogo hali yao ni duni, huenda tukaiita labda tukasema ni mafakiri hasa. Sasa katika ule utoaji na kuwatunukia hawa watoto, je, huyu mzazi anaweza kuwafadhilisha zaidi wale ambao ni mafakiri kuliko wengine?
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala abdihi wa rasulihi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Allahumma salli.
Asante kwa swala hili. Kwa kweli maulama wamesema ikiwa ipo haja ya kumpa mtoto kutokana na ufakiri wake au kutokana na kwamba yeye ni mgonjwa hawezi kufanya kazi, kumpa msaada katika matumizi basi na wengine waliokuwa wanajiweza, waliokuwa hawahitaji, wamesema hapana neno, kwa sababu hili ni katika kutoa msaada kwa yule mwenye kuhitajia ule msaada, sio naam, sio katika kufanya upendeleo.
Walaqrabuna awla bima'ruf.
Hapa hapana upendeleo, bali hata wale watoto wa huyu bwana ambao wanajiweza hatoona tabu, pengine wao watataka kumsaidia ndugu yao, kwa hivyo wakimwona baba yao anamsaidia yule ambaye hana uwezo, hawatokuwa wanahisia kama tulivyosema ya chuki au ya husda au ya vinginevyo.
Kweli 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 kabisa.
Naam,
So kwa hiyo haingii katika kusema labda hajafanya uadilifu mzazi au ampendelea fulani, hii haingii katika.
naam, ikiwa tampa kwa kadri ya haja yake, kwa kadri ya kuondoa ile mahitajio yake, basi inakuwa ni katika kutoa msaada kwa mwenye kuhitajia, sio katika kufanya upendeleo.
Ndio. Ni kama ulivyosema vile vile, hii ni kama nasiha unaielekeza kwa ndugu zake waliokuwa wana uwezo, wawaone ndugu zao ambao hawana uwezo katika hata katika kumsaidia baba vile vile kuwatoa wale ndugu zao katika hali hiyo iliyokuwa wanayo.
Naam, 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 sawa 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 sawa. Naam,
Vile vile shekhe, kama atapatikana mzazi ambaye labda kabla ya kipindi chetu alikuwa yote haya tuliyozungumza yanayohusu uadilifu hayajui wala hajawahi kuyapitia katika vitabu, sasa amejua kwamba alikuwa anafanya ubaya na hakika hapo nyuma alikuwa tayari ameshawakosea watoto wake, kwa maana alikuwa hafanyi uadilifu, labda huenda alikuwa anafikia, ukiona shekhe ni kama alikuwa imefika daraja ya kufanya dhulma. Sijui anaweza kuyarekebisha vipi shekhe haya, atayarekebishaje shekhe?
naam, asante. Vizuri. Kwa kweli kuna khilafu baina ya hawa wanaosema kufanya uadilifu ni wajib. Ikiwa mtu ataacha kufanya uadilifu akawapa baadhi ya wanawe hiba na akawanyima wengine, je, ile hiba yake inakuwa imepita, imesihi au inakuwa ni batil, kwamba ana itarudi katika mirathi?
Ndio. Ndio.
Wengi wao wanasema kwamba ile imepita, imesihi, na kwa maana hiyo huyu mtoto aliyenyimwa au wengineo walionyimwa hawawezi kihukumu kwenda wakashtaki warudishiwe.
Ndio. Kusema baba amewapa wenzetu kuliko sisi.
Sawa sawa, kwa maana inakuwa baba anachukua dhambi mwenyewe, lakini yule mtoto hana kosa, inamthibitikia ile hiba na wale wengine hawana haki ya kwenda kudai.
Ndio.
Hiyo ndio kauli ya wengi.
Subhanallah. Kwa hiyo yani isije ikaete kama vile zogo au sema ugomvi baina ya watoto kwa watoto, maanake hata watoto nafikiri nasaha hii inawaelekea wao vile vile kwamba yaliyopita yamepita.
Naam.
Labda baba anataka kuelekezwa na kufundishwa, labda ajue haki iko wapi.
Naam, kwa kweli hii ni kauli kama nilivyosema ya wengi katika wanaochukua msimamo wa kwamba hiba lazima mtu afanye uadilifu, na kati ya hao yani kawataja Ibn Hajar akiwemo yani Muhammad bin Hassan katika Al-Hanafiya na Imam Ahmad na baadhi ya maulama wa Maliki na baadhi ya maulama wa Shafi'i na Sheikh Nuruddin Salimi rahimahullah katika maulama Kibadhi ana msimamo huu kama alivyosema samahati Sheikh Ahmed bin Hamid Al-Khalili.
Ndio.
Lakini kwa upande mwingine wako wanaosema la, hii ni batil na kwa hivyo lazima ibatilishwe, irudi katika haki. Katika hao ni katika maimamu wa madhhabi ya Kibadhi Abu Muhammad ibn Baraka kama alivyosema samahati Sheikh Al-Khalili yani hafidhahullah.
Subhanallah. Ndio.
Na yeye Sheikh Al-Khalili hafidhahullah wanasema hii ndiyo kauli iliyokuwa sahihi zaidi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametilia nguvu kwa kutamka mara tatu katika baadhi ya riwaya, i'dilu baina abnaikum, i'dilu baina abnaikum, i'dilu baina abnaikum, yani fanyeni uadilifu baina watoto wenu, fanyeni uadilifu baina watoto wenu.
Inshallah. Allahumma salli. Allah Allah.
Kakariri mara tatu, na hiyo bila shaka natilia nguvu kwamba hili jambo ni wajibu. Na aliposema vile vile la tushidna illa lilhaq, usitushudishe ila juu ya haki, na maana ile ni batil, kwa hivyo lazima irudishwe. Na katika mahali mwingine imepokewa kwamba alimwambia farji'hu, irudishe. Kwa hivyo anasema hii ndio kauli iliyokuwa sahihi zaidi, natakiwa irudishwe.
Ndio, ndio. Kwa hiyo mzazi hana budi kurekebisha yaliyokuwa tuseme, Sheikh, labda niseme hivi, huenda ikawa kitu alichokitoa mzazi labda ni shamba ambalo lilishauzwa na mtoto, huenda ikawa shamba hili labda halijulikani liko mikononi tena, mtoto huyu labda pesa za shamba lile liko tayari ameshazitumia.
Naam, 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 naam,
Sasa sijui hii mushkila unaweza kuwekwaje sawa, Sheikh, na sheria?
sawa sawa, naam. Asante sana kwa kweli. Katika kurekebisha yani kuleta usawa baada ya kuwa umefanya yani ukosefu wa uadilifu baina ya watoto, unatakiwa ima umnyang'anye.
Ndio,
Kwa wanaosema kwamba ile ni batil, kama ingekuwepo basi ingekuwa moja kwa moja inarudi katika mirathi, lakini kwa wanaosema inasihi lakini irudishwe, kama Imam Ahmed kasema inasihi lakini lazima irudishwe.
bila shaka.
Sasa vipi irudishwe kama unaosema shamba limeshauzwa? Katika hali kama hii, basi yule mzazi kama ingekuwa halijauzwa angemnyang'anya akawagawia na wenzake.
Au baada ya kufa kwake likaingia katika mirathi.
Naam, au vinginevyo basi awape na hawa kama yule, kama ana uwezo katika uhai wake.
Naam, ndio, ndio, ndio.
Vinginevyo hana uwezo katika uhai wake, anaambiwa hata awahusie wale ambao hakuwapa. Hiyo wasia huu unakubalika kwa sababu unaingia katika mlango wa dhaman. Dhaman yani malipo ya kile ambacho mtu anakudai. Kwa hivyo hawa kama wana haki juu ya baba yao, madamu kawapa baadhi ya ndugu zao, wao hakuwapa, basi kama wana haki juu ya baba yao, kwa hivyo inamjuzia kuwaandikia wasia kwamba mwanangu fulani apewe katika mali yangu kiasi kadhaa, kadri yalichompa yule ambaye kampa.
Ndio, ndio. Mwenzake.
Naam, kwa namna hiyo unaweza kurekebisha.
Barakallahu fik Sheikh. Aha, basi vizuri sana manake nafikiri limefahamika vizuri, lakini nafikiri ili kufunga milango ya maswala yote haya masail ashaika fi hadhihi almasala, nafikiri wewe ndugu yangu mtazamaji, ukiwa ni mzazi, chukua hatua moja muhimu ya kwanza kufanya uadilifu baina ya watoto wako hadi usije ukafika mbele Allah subhanahu wa ta'ala, kwenda ukawa umeandikwa katika waliofanya dhulma katika maisha yao, hasa kwa watoto wao. Tulikuwa na shekhi wetu Sh.muneer Al-Masruri, tumwambia jazakallah khair Sheikh, umefikisha iliyobaki mpira uko mikononi mwetu, tufanye kazi hayo unayotufikishia Sheikh.
Barakallahu.
Barakallahu fik, Mwenyezi Mungu ajalie katika mema yako ya Rabbil alamin.
Ahsant wa iyyakum.
Na wewe ndugu mtazamaji, hadi hapa wakati umekwisha wa kipindi cha leo, tunakwambia assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.